Hapa. Kwa nini tupo naye leo ni Story Mob. Usiskip wala usiende mbali, jitahidi tu subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia kuturn on notification, pia kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram Hatua TV na kulike Facebook page yetu Hatua TV. Bidada, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, habari ya?
Salama, salama kabisa.
Umependeza sana.
Asante.
Nini siri ya urembo, muonekano na kupendeza kwako?
Mi nahisi ni baraka za Mungu tu, maana hamna siri yoyote kwa kweli. Ni baraka za Mungu, yeah. Yeah, of course.
Kuna usemi wanasemaga tunamsingizia sana Mungu, lakini ubinadamu unatufanya tunajiongeza na kuonekana bora sana. Vipi kwa upande wako?
Hapana, yani kujiongeza kupo tu, hata gari usipoipeleka service haitokuwa gari. Kwa hiyo kujiongeza kupo. Kupo tu kama kawaida. Kujipaka paka vijimafuta kupo. Maana ningekuwa kama nina minyoosho ya nywele kichwani hapa ingekuwa sio vizuri, lakini kidogo nimejiongeza. Kupo tu. Yeah.
Kidogo umejiongeza. Dada anayejiamini, mzuri, sauti nzuri vile vile. Anaitwa nani huyu?
Mi naitwa Natricia Steven.
Natricia Steven, mwenyeji wa wapi? Historia yake kwa ufupi kidogo, elimu ya msingi, sekondari.
Mi ni mwenyeji wa Tanga hapa hapa. Yapo babangu ni mzaliwa wa Songea, lakini mimi ni wa hapa hapa kwa sababu ndo mji ambao naujua vyema na nimekuwa hapa hapa mwenyeji wa Tanga. Nimesoma Lushoto Primary, sekondari nikasoma Mweza, niliishia hapo sekondari tu. Okay.
Sawa. Kwa ina maana kwa lugha nyepesi umezaliwa, umeishi na umesoma Tanga.
Yeah, of course nimezaliwa Tanga, nimekuwa Tanga, mpaka sasa hivi naendelea kuwa Tanga, ni Mtanga.
Okay, kitu gani kinakufeel ama una feel proud na Tanga?
Ni mji ambao una amani kama Tanzania yetu kwa ujumla. Tanga ipo hivyo, ina amani. Na enjoy kula nazi, maana Tanga kwa nazi tena. Ni tuko vizuri kwa kweli. Na enjoy kwa Tanga in short. Nafurahia amani ya hapa, hamna baridi sana kwa Korogwe ambako nipo sasa hivi. Hamna joto sana. Kuko normal. Yani na enjoy. Yeah.
Sawa, nikikutizama hivi ni moja kati ya mabinti ambao mmejaliwa confidence na si watu wengi wanakuwa nayo hiyo. Unahisi imejengwa na nini hasa?
Ni nahisi yep, ipo tu. Yani ipo tu, niko hivyo kwa sababu kuna kipindi cha nyuma nilikuwa kidogo kwenye sanaa, japo sikutoka, ili ndoto zangu ziligomea katikati, sikutoka. Nilikuwa napenda sana kuimba, nilikuwa napenda sana movie, kuigiza igiza. Nahisi sanaa yangu ni yani umakini wangu ulijijenga hapo. Confidence yangu nilipata hapo kusema kweli. Yeah.
Okay. Ko ni miongoni mwa watu ambao unapenda na unafuatilia muziki lakini pia na filamu.
Yeah.
Ulifanya jitihada zozote za kukutoa sehemu ulipo ili kufika mbali zaidi hasa katika kukuza kipaji chako?
Hapana, sikuendelea tena. Baada ya kwenda sekondari, maana sekondari mimi nilisoma Muslim. Ilikuwa ni shule ya Kiislamu yenye maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo nikajikuta tu kwamba dream yangu imeishilia hapo. Yani kwa sababu sikupata ule mwendelezo wala sikuamua mwenyewe kujiunga na hivyo vitu. Niliamua kuachia tu hapo. Kwa hivyo ikaisha tu hapo. Yani sikuendelea. Yeah.
Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema imani ya dini yako ya Kiislamu ilikufanya uachane na kipaji chako ili umtumikie Mwenyezi Mungu zaidi.
Na mimi sio Muislamu.
Wow.
Yani ni mama yangu tu, kwa sababu msingi nilisoma shule ya Kikristo kwa sababu ya babangu. Ila alipofika kwa mama yangu, maana sekondari mimi sikubahatika kuishi na mama na baba. Ni kwamba niliishi na baba then nikaenda nikaishi na mama. Kwa hiyo sekondari nilivyokuwa na mama ndo mamangu akawa yani kukatokea kidogo mbishano, maana nilibatizwa bila mamangu kuambiwa, nikabarikiwa bila mamangu kuambiwa, akaja kusikia baadaye. Kwa hiyo nilipoenda kuishi na mamangu, maana la saba nilivyomaliza nikapaswa niende nikaishi na mamangu. Nilipofika kwa mama akawa hayuko, yani hapendi ile mimi kwenda kanisani nini, anataka mimi niwe Muislamu nimfuate yeye. Ndio maana akanipeleka shule ya Kiislamu ili nijifunze Uislamu. Lakini Mimi nikawa bado nina imani yangu. Nimesoma Uislamu na ujua kidogo kidogo, lakini mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, ni Mlutheran. Nimebatizwa, nimepokea kipaimara, niko hivyo na sijabadilika. Nikogo huko huko kwenye Ulutherani wangu.
Sawa sawa. Binafsi sisi kama Hatua TV tunaamini Mungu yupo katika imani yoyote ile. So dada yetu kama amechagua upande wa Kristo ni njia yake sahihi, kwa sababu kila imani wote tunamwabudu Mungu mmoja. Turejee hapo. Kwanza nikupongeze kwa kusimama na kuchukua maamuzi yako binafsi pasipo kuchaguliwa na mtu yoyote. Hongera sana katika hilo. Kila mmoja anakuwa na kitu chake anachokifanya anapokuwa katika nyakati ngumu. Wewe kwa upande wako, kitu gani kinachokupa burudani, kinachokupa ahueni pindi unapokuwa very stressed?
Mimi napenda muziki. Kwa sababu hapo nyuma nilipokuwa msingi nilikuwa naimba sana kwaya. Nilikuwa nipo kwenye kwaya ya Sunday school, nilivyobatizwa nikahamia kwenye kwaya ya vijana. Kwa hiyo napenda muziki mno. Yeah, music.
Na mziki unaofuatilia zaidi ni mbele au hata hapa hapa nyumbani?
Nyumbani kwanza. Kwa hiyo mimi niko nyumbani, japo mbele pia tunafuatilia, lakini nyumbani kwanza. Yeah, nafuatilia sana wa nyumbani.
Unaweza ukarank ama ukawapanga wasanii wako pendwa kuanzia moja, let's say mpaka tano, lakini tukianza na tatu kuu za juu. Moja ni nani msanii wako pendwa sana?
Kwa wanaume nampenda Harmonize, Konde Gang for everybody.
For everybody.
Mimi nampenda Harmonize. Wa pili nampenda sana Ruby kwa wa kike, kwa sababu mtu wetu wa Lushoto huko kwa shule tulikuwa tunamuonaona sana. Na watatu nampenda sana Nandy.
Nani? Okay. So kwenye list ya wasanii wako pendwa watatu ni wanawake wawili, hongera, lakini na mwanaume mmoja. Kwa nini huyu ame chip in kwenye listi yako ambayo imejaa wanawake lakini yeye akatokeza? Why Harmonize?
Struggle zake nilitokea kumpenda tu tangu atoke kijijini kwao, akaja akapambana, akachukuliwa Wasafi, akapambana mpaka watu wengi walijua kwamba hatoendelea baada ya kutoka Wasafi, lakini akaamua kufight yeye kama yeye, akapambana. Mwisho wa siku bado tunamuona amesimama, na tuna uwezo hata wa kumpambanisha hata na bosi wake ambaye alikuwa WCB. Kwa uwezo huo upo, japo hajamzidi ile sana, lakini tunaweza watu sasa hivi ilivyo ni kwamba kuna WCB then kuna Konde Gang. Kwa hiyo wameona kwamba hawa mbona kama wanaelekeana kwenye uwezo. Yeah, nampenda tu kwa sababu struggle kama hizo zinatokea. Diamond ndio kapitia, lakini Diamond mimi sikuwa kwenye, yani ana struggle Diamond mimi nahisi bado sijazaliwa kwa sababu ni mdogo sana. Nimekuja kuona struggle za Harmonize. Yeah, kwa sababu za Harmonize ndo nimeziona nikaamua umo umo, kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia struggle nyingi za kimaisha, kwa hiyo mimi nampenda Harmonize for sure.
For real. Unampenda Harmonize kwa sababu he struggled na mpaka pale alipofika, na ni kitu ambacho kweli kinatakiwa kuwa appreciated. Unadhani vijana wanatakiwa kujifunza nini kwa huyu jamaa? Kabla sijaja na swali la pili ambalo anasema asilimia kubwa wanaompenda Harmonize ni watu ambao wapo kwenye lifestyle fulani kama la kihuni hivi, kwa sababu wanasema ni msanii wa masela. Lakini kabla ya hilo swali, tuanze na la kwanza. Unadhani ni kipi ambacho vijana wanatakiwa kujifunza kutoka kwa Harmonize?
Kwa Harmonize hajakata tamaa tangu aanze maisha yake. In short ni kwamba hakukata tamaa, bali amepambana mpaka kufikia alipo. Matusi ni mengi. Ukiingia kwenye page ya Harmonize alivyokuwa anahama WCB, walimkashfu, maneno ni mengi mno, lakini hakukata tamaa. Yaani tunarudi pale pale kwamba hakukata tamaa, alipambana.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Na ni kweli kwamba asilimia kubwa ya wale wanaomfuatilia na kumpenda ni wauni?
Kama hiyo asilimia labda wameweka wauni wenyewe, maana mimi sio muuni, lakini nampenda Harmonize. Mimi sio muuni. Kwa hiyo kwenye hiyo asilimia, kwenye 100 mimi simo. Nampenda Harmonize. Na sio hivyo tu, nao marafiki zangu wengi sio wauni, ni watu perfect tu, lakini wanampenda. Kwa hiyo sio hivyo.
Kwa tunaweza tukaungana na tafsiri ya Konde Gang FC ambao wanasema tungo zake na aina ya maisha yake ndio inawafanya watu wengi wampende.
Wapo ambao wanampenda kwa sababu zipo nyimbo za kiuni, na hata kwa Diamond zipo nyimbo za kiuni, na pia zipo za maadili.
Ya, zipo za maadili. Kwa hiyo hizo hizo za maadili mimi nasonga nazo. Yaani hizo za kiuni ngoja niwaachie hao wanaoita za kiuni wao ni wenzie, lakini hizo hizo za maadili hizo kidogo mimi naenda nazo hizo hizo.
Okay. Tupo na Naa kama ulivyomsikia, ni moja kati ya kina dada ambao nilichokipenda zaidi kwake ni kujiamini na kujibu maswali vile ambavyo yanatakikana. Nikirejea kwako tena na hapo hapo Konde Music Worldwide, tumeona kulikuwa na familia kubwa. We saw Country Wizzy kaondoka, tukaona Cheed na Killy wameondoka, Anjella finally wanabaki watu wawili. Kumekuwa na rumors nyingi sana, pesa hakuna, ubinafsi wa Harmonize, ukabila na mambo mengi watu wanazungumza. Wewe kama moja kati ya watu ambao wanapenda anachokifanya Harmonize, the music by the way, unadhani nini shida na kipi kifanyike?
Mi nahisi ni kwamba kwa sababu Harmonize na yani aliamua kuwatoa kutoka nafasi fulani kuwapeleka kwenye level fulani, kwa sababu mpaka sasa hivi ukimwongelea Anjella, Anjella anajulikana na kilichofanya akajulikana ni Harmonize. Kwa hiyo amemtoa mtu kutoka stage fulani then akampeleka sehemu fulani ili ajiendeleze yeye kama yeye. Kwa hiyo sio kwamba eti ni ubinafsi ni nini. Mpaka sasa hivi tunaona kuna nyimbo moja ambayo ametoa Anjella, yuko na mkaka fulani japo sijafuatilia sana, lakini kama yule kaka asingemjua kupitia Harmonize.